Kuna notion ya kufikiri kwamba reli inakuja kushindana na malori. Hapana, reli inaleta neema kwa watu wenye malori. Kwa sababu tunasema ni kwamba sisi tukija tunapokuja hatuchukui mzigo wako. Wewe kama una mzigo wako unachukua bandari ya Dar es Salaam unapeleka Rwanda. Tunachosema ni kwamba sasa badala ya kuburuza barabara zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda, weka lori lako Isaka. Weka mzigo wako kwenye treni. Ukifika Isaka utaweka kwenye lori, utapeleka Kigali. Maana yake nini sasa? Unaweza kukuta mtu mwenye lori gharama zake za kutoa mzigo wa Dar es Salaam mpaka Isaka, unaweza kukuta anatumia dola 2200. Sisi treni mzigo huo unaweza kuchukua dola 1400 au 1500. Kwa una margin ya 700.
Ndio.
Sasa hiyo tunachosema tu kwa mfanyabiashara mwenye lori, usiweke yote mfukoni. Kwa sababu tunachotaka ni kwamba mlaji wa mwisho naye apate impact. Kwa katika 700 chukua 250 uongezee kwenye margin yako ambayo ulikuwa ipati, au 300. 400 tutaka iende kwa mlaji wa mwisho. Maana yake nini tunachosema nini? Kwa sababu treni hii tunachotaka tuone ni kwamba mfuko wa simenti hapo unauzwa shilingi 16,000, 17 pengine kutegemea na sehemu.
Ndio.
Lakini leo hii ukienda Kigoma unauza shilingi 26,000 mpaka 27. Tukiwa na usafiri ambao ni reliable kama treni, tuna uhakika. Maana unaweza kukuta mfuko wa simenti unauza shilingi 16 hapa, labda kwa Kigoma 17, 18. Hiyo mwananchi wa kawaida anaiona impact moja kwa moja mfukoni.